Siku ya maji duniani. Katika kaunti ya Kisumu kulikuwa na matembezi ya kuhamasisha watu kuhusu umuhimu wa maji safi. Kulingana na kampuni ya maji ya Kiwasco, shilingi milioni 30 hupotea kila mwezi katika kaunti hiyo kufuatia wizi wa mita za maji.
We don't know where they are going. There are issues of maybe they are going to the scrap metal dealers.
It's very important that I have water, clean water at all times.
Mke wa Rais Rachel Ruto aliadhimisha siku hii katika eneo la Kisaju, kaunti ya Kajiado, ambapo alielezea umuhimu wa kuwepo kwa maji safi shuleni.
Tulisema hatutakuja mikono tupu, tutakuja na water tanks ama mitungi ya maji. Hilo ndio jambo ambalo tumekuwa tukifanya katika ofisi yangu, na siku ya leo tumesema kuwa tunataka kupatia institutions ambaye ni primary schools na secondary schools, na siku ya leo ni mwanzo tu.
Kwingineko, kampuni ya miundo msingi ya maji ya Davis and Shirtliff imesema kuwa ushirikiano kati ya serikali na wadau katika sekta ya maji una umuhimu mkubwa katika kukabiliana na changamoto za ukosefu wa maji salama.
Fresh water is a scarce resource. I think on the planet, only about 3% of the water we have is fresh water.
Katika kaunti ya Murang'a, serikali ya kaunti hii ilitenga shilingi milioni 35 katika bajeti ya mwaka jana na kuipa kila wadi shilingi milioni 1 kushughulikia mahitaji ya maji. Dan Kaburu, K24, Nairobi.